Kwanza Adam, karibu sana. First time we glad to have you hapa sasa hivi.
Appreciate, appreciate, appreciate.
Na kiukweli ukimzungumzia Adam Mchomvu, watu wengi wamemfahamu kwenye utangazaji, kwa mtangazaji noma sana, na kiukweli ukiyataja majina ambayo amefanya makubwa kwenye game yetu ama industry nzima Tanzania na East Africa, huwezi kuacha kulitaja jina lako Adam Mchomvu.
Big time.
I appreciate that.
Oh yeah, na sisi tunafurahi kuweza kuwepo hapa, ndio maana sisi tunabeba hivi vijiti tunasukuma kwa namna moja ama nyingine.
Vijiti.
Si ndio hivi hapa vijiti?
Ah, okay. JCB.
But by the way, Traveler, speaking of kijiti, wakati tumeanza The Throne nili kwa machimbo yangu fulani kuna siku nikakutana na AD Plus.
Oh yeah.
Love tu akaniita pembeni kabisa, tukaenda Chobingo, akawa ananipa feedback ya namna gani anatusikiliza The Throne
Oh yeah.
Yeah, sure.
na anapenda kile ambacho tunakifanya.
Nashukuru sana.
Labda zile feedback utupe on air hapo watu wasikie.
Ah, basi tupe alafu ndo nikuchape ili ambalo nataka nikuchape sasa hivi.
Ah, zile lakini zilikuwa ni personal, tunaongea vitu zetu my brother.
Of course.
Ah, tuambie kama ni mazuri.
Of course ni hujafikisha ujumbe kumbe.
Nilifikisha lakini sio kwa hadhira.
Nilisema tu ninapenda kile ambacho nakisikia. Of course information zinaingia mtaani, watu wanapata knowledge kupitia show yenu, ni kitu poa, muendelee kukaza.
Oh yeah.
Feedback ziendelee kwenda kwa watu, ripoti zitarudi tu kwenu kwa vile vizuri ambavyo mnavifanya.
Yeah.
Exactly.
Which is hata mimi niko hapa right now, so
Yeah.
Oh yeah.
ni jambo jema na kila laheri kwa ambacho mnakifanya.
Kabisa. Allah tabarak.
Bless up my brother. Bless up.
Naam, bana sisi tunashukuru. Sasa mimi swali langu la kwanza nilikuwa nasema nianze kwa namna ambavyo nimekupa maua yako kwanza kabla hata hujafa, kwa namna ambavyo umeweza ku maintain, ku sustain kwenye game kwa kipindi kirefu sana.
Yes.
Tuna kitu kimoja tulikuwa tunakizungumza majuzi kati, kwa maana ya kwamba Adam Mchomvu, sijui nani, Dullah Planet wameweza kusustain kwenye game zaidi ya miaka 15 na bado wako relevant, na ukiwasikiliza unaona yeah, huyu brother ana kitu.
Sure.
Ndani ya hii miaka hivi karibuni kuanzia miaka 2015, 17, umo 20 kuja mpaka leo, tunashindwa kupata watangazaji ambao ni noma, ambao wanaweza kusustain kwenye game kwa muda mrefu sana. Tunakuwa tunajiuliza tatizo liko wapi? Kwani hii era inafeli nini? Mbona kina Adam, kina Dullah wameweza kuanzia miaka hiyo ya 2000 mpaka leo hapo? Nikasema Adamu akija nitatamani kuweza kujua anafikiri sisi vijana au generation hii tunafeli wapi kuweza kusustain kwenye game. Tukisustain sana miaka miwili mitatu umekuwa maarufu then unazima. Shida iko wapi?
Yeah, kutengeneza personality wa media imekuwa ni issue sana these days. Nafikiri labda sababu ya social media zimekuwepo sana na ni rahisi kwa mtu kufikiwa na ujumbe, picha ama video, na like na comment za muhusika mwenyewe zinakuwa moja kwa moja, tofauti na kwenye radio. Kwenye radio kama hivi utapiga ngoma ya Dullah ama sio?
Yeah.
Ukishapiga ngoma ya Dullah ni yani paka mtu somebody ambaye anasikiliza radio huko ndo aseme bana nataka usikie nyimbo ya Dullah au ngoma ya Dullah kali ama nini ama nini. Lakini kwenye social media ni Dullah na post mwenyewe. Huyo mtu ana comment pale pale bana noma.
Yeah.
Dullah anaweza ka reply bana shukrani mwanangu. Umeona bana. Kwa hiyo hiyo imechukua ile nafasi ya media, traditional media ambayo ni radio labda na TV. Kwa hiyo utamaduni umehamia kwenye social media.
No yeah.
Inakuwa ngumu sasa kumtengeneza yule media personality sababu social media ama creative wale ambao yes, kule pia kuna mapersonalities wao
Hizo digital platforms. Yeah.
Yeah.
ambao mara nyingine inabidi uwe mcharuko sana ndio upate eyes, watu wa kuangalia na vitu kama vile.
Na
Okay.
So kwenye media inabidi ukaze, yeah man.
nguvu. Nataka kujua pia umeongea fact nimeielewa kuhusiana na media na hiyo nguvu yake iliyokuja na kuja kuchambua yani vitu tofauti.
Sure.
Inawezekana pia hii rise ya social media ikawa ndio sababu ya wasanii pia kuchokwa mapema. Like mtu anaweza kuwa na talent kweli, anafanya kazi nzuri, lakini inakuwa inawahi kutoka masikioni kwa watu.
Kama bubblegum.
Ni kwa sababu wana hiyo access ya kupata hizo mambo na kuangalia insights.
Kuna ile mambo ya msanii kujibrand.
Yeah.
Kujibrand inabidi ukae chimbo, wasikuone kuone sana, wawe na hamu na wewe na vitu kama vile. Unakaa chimbo lakini social media una post kila siku, kila saa tunaona vitu vyako na vitu kama.
Yeah.
Kwa hiyo ile inatengeneza mazoea, labda unamzoea yule msanii sababu unamuona akiwa bafuni anaogaga hivi, anapigwaga mswaki hivi,
Yeah.
Yeah.
hizi ndo nguo zake za kulalia. So umeshamjua mpaka unataka kuona cha ziada out of him or her. Hivi.
So kuna namna wanatakiwa kuwa makini pia, namna gani
Kuna namna ya kujihifadhi, kutojishow sana, kufanya watu wawe na hamu na wewe, wasikuoneone sana, na vitu vifanye exclusive ili ilete ladha kwa mashabiki zako.
believe.
Yeah.
Hivi ni kweli kwa nafsi na moyo wa Adamu Mchomvu huwa akikaa anajiona kabisa ametosheka kuwahudumia mashabiki zake duniani kote Kupitia entertainment haswa kwenye utangazaji?
Hapo nakuwa you are ready to die, man. Hapo nakuwa uko tayari kufa kwamba mimi nafikiri nimeshafanya kile kilichonileta. Basi hata Mungu mwenyewe anakuambia bana, okay, you done, eh?
Basi njoo kwangu.
Njoo wewe. Njoo nisaidie na vitu kama vile. Lakini mimi naona bado I still have a lot to do, ama sio?
Yeah.
Napenda microphone, napenda beats, napenda music, napenda kufanya ambavyo navifanya, ndio maana ku present tu haitoshi, naingia booth na rekodi mangoma pia, unajua ni KMC nifanya nini, ndo maisha yangu, ndo mambo yangu, ndo vitu napenda.
Oh yeah.
Kwa hiyo I won't stop, I don't stop, I keep on pushing.
So unaziona hizo comments za watu kwamba akisema bana, Adam bana, sisi tunakuhitaji bado kwenye vipindi vya burudani, yani kuna kitu we miss from you.
Yeah.
Naona lakini sijui kwa nini hataki nikue. Unajua sasa hivi kiutu uzima, unajua nafanya drive time, nafanya evening shows, si ndio?
Yeah. Like that, man. I like that, my brother. Yeah.
Yeah.
Kiutu uzima madogo hapo na 16 hapa
Yeah.
Yeah.
anawapa information zenyewe. Kwa hiyo nafikiri hatuko mbali na hicho ambacho nakifanya. Bado niko media, bado nafanya nachokifanya, lakini ni mustakabali wa taifa tunaongelea sasa hivi, sio mambo ya burudani tena.
Oh yeah.
Yeah, man.
Hapa sasa mnazungumza na decision makers.
Bongo Flava.
Kuna kitu nataka kukiongezea. Adam sio mtu wa kujipa sana mashavu, but kwa sababu yuko lazima tuseme, na hii inaweza ikawa ni mfano
Okay. Yeah.
Yeah.
kwa nini ameendelea kuwepo mpaka sasa hivi na nini. Kuna kitu kimoja kikubwa sana, he is real.
Big time.
Sijui sababu gani. Mimi nitaweza kukupa mfano. Mwaka nadhani 2009 kama sio 2010, I was nobody.
Okay.
Sijui unanielewa eh?
Yep.
Sikuwa mtu yoyote. Adamu alinikuta kwa si tuko mitaa Sinza, akaniambia twenzetu studio. Sikuwa mtu yoyote. Ndio likapigwa ile ngoma la Johnny Johnny, mimi nilikuwepo.
Yes, papa.
Na Adamu alikuwa ni mshikaji wangu tu wa town, unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo akanichukua pale. Lakini sasa angekuwa ni watu wengine au ingekuwa ni generation nyingine, kwa sababu labda ni 2016 au kwa sababu ni Traveler Bang ndo naweza kuhang nao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tofauti na Adamu. Na ndio maana Adamu ni aina ya presenter ambaye ana information ambazo sio ma presenter au ma presenter wa mainstream wengi hawana, kwa sababu anajichanganya.
Yeah. Yeah.
You are right.
That's why is, yani hapo tunazungumzia sasa kwenye ile reality, real.
Yeah.
Preach Diomi, preach Diomi.
Sio kwa sababu ya wewe ni mtu fulani au
Yeah.
Yeah.
kwa sababu wewe ni mtu fulani labda ndo nikupe mashavu kwa sababu hiyo.
Yeah, truly.
No, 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 no.
Noma sana.
Kwa hiyo yani nadhani pia kwenye industry tunakosa watu kama hao, kwa sababu bro, msanii anaweza akatoa ngoma sasa hivi, kabla hajaenda kwenye media tour anaitangaza yeye kwenye Instagram.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Oh yeah.
Mimi kwa nini kusikilize wewe? Lazima unipe kitu ambacho ni tofauti, the same as Diomi.
Oh yeah.
Mimi ukubwa wangu hata ile kurise ni kwa sababu napiga ngoma ambazo ma DJs wengine kwenye mainstream hawachezi. Sijui unanielewa? Ah, mbona hii ngoma ni kali?
Okay.
Bwana kuna ngoma fulani kaipiga Diomi hiyo hatari, sijui unanielewa? Na kufanya vitu ambavyo watu wengine hawafanyi. Hiyo ninakutengenezea nafasi ya wewe kuonekana kibiashara na kuendelea kuwepo hata usipokuwepo sehemu fulani, lakini wewe unaendelea kuwepo kwa sababu you are real.
Kabisa. Wanetu hip hop.
Nice.
Tulisema leo ni hip hop day and that's hip hop.
Real talk, real talk.
Bana, makofi mengi kwa DJ Diomi bana.
Real talk. Yeah, man. G2.
Shout out to DJ Diomi. By the way, ile Johnny Johnny,
Yeah.
Yeah.
it's really true DJ Diomi alikuwepo pale. Nilikutana naye ofisini pale, hakuwa ameshiba hivi ujue.
Yeah.
Maisha yanawezekana sana.
Kweli wewe.
Okay.
Oh yeah.
Na ni kawaida mimi kufanya kazi na wale ambao sio wana majina makubwa, wale upcoming, wale watu fresh kabisa.
Oh yeah.
Kama producer wa album ya Kiutuzima Sipad ni somebody nobody knows ama nobody care kiivo, lakini
Yeah. Yeah, man.
Okay.
ana uwezo mzuri sana wa production. Logic ambaye amefanya chorus hizo pia ni mtu mnoma sana, lakini hako na hiyo attention kubwa, ndio maana anajaribu kuwa pull up na anaweka kwa ile kwenye kuwapa wana mashavu, ndio safari
Thomas Shav kwa wana. Yeah.
Nawasogeza.
inakuelekea ya
Naomba mi niwape wana pia mashavu kutoka Smirnoff, the number one
Smirnoff wanasemaje?
man.
vodka in the world right now ni Smirnoff. Sasa kama ambavyo Mchomvu anakuambia, hawa Smirnoff ni watu wa kutoa mashavu pia, umenielewa?
Oh yeah. Okay. Kabisa.
Na mashavu wanayoyatoa hawa ni wewe unanunua zao nyama ule, lakini wenyewe wanakupa shavu ya kukuletea burudani, umenielewa?
Hey, six pack.
Na mara ya kwanza tulifanya ile no known address party na ilikuwa ni on fire kabisa, vitu vilikuwa noma. Mashavu yalitolewa, Abichams akapata shavu la kuwa performer, umenielewa sijui?
Yeah, truly.
Yeah man, wakaja DJs, naona pale kwa kuna misosi, kwa kuna wana walipata mashavu pia ya kupeleka misosi Ili wapate mitonyo, umeelewa sijui.
Sure.
Most important, the people, Gen Z showed up, it was a total vibe, noma kabisa. So shangwe bado zinaendelea, endelea kununua six packs za Smirnoff popote ulipo, vibe na watu wako and stay ready for the next no known address party kwa sababu it's coming.
Hatari. Hey.
Umeelewa? Yeah, inakuja nyingine.
Oh yeah. Tuna scan the code.
So exactly man, scan the code, that's a story kwamba oya leo kinanuka wapi? Tumetoka huko sasa hivi.
Dunia imeama.
Exactly. So pata flavor tofauti kutoka Smirnoff.
Oh yeah.
Kuna Smirnoff Ice, Black Pineapple, Guarana, Smirnoff Vodka 21, lakini pia tuna Smirnoff Orange. Hizo mimi nakupa kama ingredients. So unaweza ukatengeneza mcocktail wako mmoja hivi wa kwenda, afu ikawa ki utu uzima, si ndio?
Safi kabisa.
Exactly. Smirnoff, we do we.
We do we.
Kunywa kistaarabu mzee wangu, usimpe zawadi, usiagizwe, usimgawie wala usinywe kama una umri wa chini ya miaka 18.
Na iagizwi, simwagize mtoto kambana wewe kafate alafu wewe usiinywe ile ilete hapa. Haitakiwi.
Hatutaki hiyo. Smirnoff inabidi uwe na juu ya miaka 18 kwa sababu tuko na Mchomvu na jambo letu kwenye Smirnoff uaga ni Jumatano leo ni discoveries, gunduzi, umenielewa?
Of course, ugunduzi.
So before tuendelea na stories zetu,
Anagundua na amegundua vipaji vingi bwana Mchomvu.
exactly,
Vipo kwenye mainstream sasa hivi.
before tujaendelea na interview yetu ya kiutu uzima, nataka tusimame hapa kwenye gunduzi.
Sure. Sawa.
AD, nataka uniambie ni talents gani tano ambazo unajivunia nazo big time, unaamini ulihusika kwenye ile process ya kuzigundua, kwa sababu leo ni siku ya gunduzi sisi hapa.
All right. Thank you for the beautiful questions. Lakini mara nyingi huwa naona kile ambacho nimekifanya nilipaswa kufanya, ndio maana uko hapo.
Exactly.
Unajua?
Oh yeah, truly.
Unaweza kusema mimi ndo nimemtoa, so umemtoa, ilibidi uwe daraja hapo ili na yeye afanikiwe yule.
Ufanye hivyo ili iwe.
Lakini ni watu wengi sana ambao wapo kwenye industry ambao nimewashika mkono na wako pale.
Yeah.
Si brag wala nini, lakini ndo ukweli. Si tu wasanii, kuna wapiga picha, kuna macameraman, unajua kuna madancer, yani kuna watu behind kabisa, hata si wale ambao wanaonekana, ambao nimewashika mkono na nimewapeleka pale na wanafanya vizuri and I'm proud of them.
Nataka hawa wanaonekana unaokuwa proud big time.
Yani niwataje?
Yeah.
Mtu kama Ivan, video director wa kwanza kushoot naye ni mimi, alikuja Bongo hapa bana brother ABCD tukashoot.
Okay. Yeah.
Amezungumza Diomi, tumeenda naye kurekodi Johnny Johnny, ni Mesen alikuja pale mjengoni bana brother na beat hapa kama vipi tukafanya.
He was nobody.
He was nobody.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nikaenda naye nikafanya. Kwa kuna Mesen, kuna Ivan,
Ivan director.
like, labda tuseme Mondi, unajua kwa sababu ni kitu anakifanya.
Yeah.
Na kipindi hicho nakumbuka Romi ndo alikuwa mchizi wangu, alikuwa ananiambia kuhusiana na brother yake mpaka situation ambazo anapitia, na he was stressed about his brother, wako na real love wale washikaji.
RJ. Yeah.
Kwa hiyo ile kilio chake nilikisikiliza na nikafanya ambacho nimefanya. Ngoma ya kwanza ya Mondi nilirekodi na yeye, unajua.
Big time.
Watu kama nani Nako Tunako River Camp.
Yeah.
Wakati nakuja Bongo nikasema huko Arusha kuna washikaji wana talent kubwa sana, lakini hawapo kwenye ile map ambayo inatakiwa awepo.
River Camp Soldiers.
Kwa hiyo nikipata ile chance pale Clouds, I'll make sure nitawashika jamaa mkono, game yao ionekane.
Yeah.
Kwa hiyo ndo sasa hivi nimewazalisha weusi, lakini ilikuwa ni River Camp na Nako Tunako.
Yeah.
Hapo ni zaidi hata ya watu watano nimewataja.
Big time yani. That's hip hop guys.
Yeah.
That's hip hop guy.
Yeah, na leo ilikuwa ni siku ya gunduzi.
Yeah man, hatari.
So tumeelewa na watu wamejua.
Vizuri.
Na watu wa mafashion pia, unajua maduka, yani ni
You did. Okay.
Ni noma.
watu kibao, yeah.
Nice.
Majuzi kati hapa kulikuwa kuna mjadala wa wasanii wa hip hop kwa sababu Moto the Future alizungumza akasema yeye ni mkali hatari sana, mara Mix na akaja. Sasa mimi sitaki kuzungumza kuhusiana na hao watu. Kuna kitu alikuwa anakiandika Baghdad kikanifanya nijiulize maswali mengi sana. Na nikasema kwa sababu Adamu anakuja Jumatano na ni siku ya hip hop na kinahusu hip hop, hebu nitaomba atoe mtazamo wake kwenye mambo kadhaa.
Okay.
Mfano, Bwana Baghdad alitoa GOAT ya hip hop full package ya muda wote
According to him.
Yeah.
according to him, grid of all time ya hip hop full package. Akasema mtu wa kwanza ni Professor J, akasema topic, hits na title unyama kabisa. Akasema J Mo namba 2 kwenye simulizi na title. Akasema namba 3 Mr Blue Busy Kabaisa, akasema kizazi kipya cha rap na usafi. Then namba 4 akamweka Godzilla, akasema kwenye freestyle. Alafu namba 5 akamweka Juma Nature, akasindika kwenye rap cartoon. Nikasema natamani kupata mtazamo wa Adamu Mchomvu kwenye hiki ambacho kimezungumzwa, nini anaona?
Shout out to Baghdadi. Watu kama wale ni muhimu sana kwa industry. Mtu ambaye anachukua time yake, anatenga muda wake, anaichambua industry ilivyo, huyu atakuwa namba 1, huyu namba 2, huyu namba nini.
Yeah.
Vile ni vichwa muhimu sana kuwepo kuchangamsha game,
Yeah.
Oh yeah.
kufanya pia msanii ajijue yuko level gani, afanyaje awe kule ambapo anaonekana.
Oh yeah.
Na Baghdadi ni moja kati ya watu smart naamini, sababu pia ni rapper,
Yeah.
Yeah.
pia ni presenter, unajua kuna talent nyingi nyuma yake.
Jamani.
Yeah.
Kwa hiyo kile ambacho amekisema siwezi kumpinga, sababu ni mtazamo wake, ni yeye jinsi ambavyo amefanya hiyo tathmini, ametathmination kimpango wake na akaona hiyo list ilivyokaa hapo. Na simpingi, lakini kumweka Juma Nature chini ya Godzilla inakuwa kama kidogo umemshushia heshima Nature, sababu tunaamini inspiration kubwa, motivation Nature aliileta kwenye game yake.
Kama disrespect fulani.
Yeah.
Mpaka naamini Godzilla mwenyewe anafahamu hilo. Rest in peace.
Oh yeah. Naomba unipe list ya waandaaji ama watengenezaji kwa maana ya producers bora wa muda wote wa hip hop kuanzia tulipotoka mpaka hapa tulipo. Watano.
Back to my point, unapokuwa presenter ukisema huyu mkali kuliko huyu, huyu mwingine hawezi kujisikia vizuri.
No, ni kwa namna ambavyo hata watu wengine wakitizama wanaona but this out ni best, but ni best zaidi.
Ati hawa wote ni best. Ila hawa ni best zaidi.
Lakini ni best zaidi.
So wote ni wakina mabest.
What are you gonna best?
Yeah.
Familia moja ya mabeste hiyo hapo.
Yeah.
Swala la production kwanza lazima tuwaheshimu ambao wameianzisha. Of course our brother Bonnie Love, unajua wengi
For real.
Oh yeah.
wanadondokea kwa P-Funk na Master J, lakini Bonnie used to be the first kabisa mambo ya Mawingu Studio, au sio?
Oh yeah.
Yeye ndo amewafundisha kina P mambo ya production, scratching na nini nini nini. Kwa hiyo Bonnie lazima atachukua nafasi ya kwanza, na ile ni tunu, unajua
Okay.
Well, shout out to Bonnie Love.
tulienzi kabisa tunu letu la taifa lile, maana kama sio yeye talenti zingine nyingi sijui zingekuanga wapi, unajua. So shout out kwake, shout out kwa P-Funk, of course alileta culture, unajua ma game changers pia wako walitokea hapo katikati, kina Makochali
Yeah.
Oh yeah.
Doctor.
walijitahidi, yes, kina S to the Keys wamebase katika upande fulani wa music, lakini anaweza kupiga mabiti ya boom bap pia. Lakini hip hop mara yani ni kama kusema rasta, sio nywele, ni lifestyle. Kwa hiyo hip hop sio mziki, ni lifestyle.
Yeah.
Kwa hiyo maproducer wa hip hop unawaona wako kina nani wale ndevu moja, Duke Touches,
Duke.
Ah, doctor.
unajua kina na real ni musical zaidi, anapiga afro nini nini.
Okay. Na real.
Kina J Mada Ondo wamefia hip hop kabisa, unajua,
Yeah.
Oh yeah.
shout out kwake, yeah.
Oh yeah. That's according to AD.
Noma sana. Of course, na wewe unasikiliza pia inawezekana ukawa na mtazamo wako, kwa sababu end of the day ni kile ambacho wewe unakifeel, sio?
Unafikiria?
Umenielewa? Noma sana man. Adam Mchomvu yuko hapa, hip hop inaongelewa, yani tunaongea you dig, yani tuna speak facts na uhalisia wa kile ambacho kinaendelea.
Kabisa. Kiutu uzima. Oh yeah.
Natamani kusikia kutoka kwa Mchomvu. Tulikuwa na hiyo talk jana na Traveler kama unakumbuka, na I made PhD pale nje.
Oh yeah.
Yeah, unajua tunasema kwamba zamani wasanii walikuwa wana survive sana kwenye game. Yani ukimsikia msanii ameachia wimbo anaweza akakaa miezi kadhaa, yani ngoma inafanya tu vizuri. Umenielewa? Lakini kama kila kipindi kinavyoingia kipya, ile era wale waliokuwa wanafanya vizuri zamani kama ndio wanakuwa hawapo tena. Ikaja ikaonekana kwamba wengi hawawezi ku keep up na zile generation ili waendelee kuwa relevant, watu wawaelewe. Umeelewa? Ikaja topic kwamba wasanii wengi wa zamani hawakuwa na talent. Ila kwa sababu tulikuwa tuna lack, tuna miss wasanii wa nyumbani, ikawa ni kutoa haikuwa nani ana kipaji tumpe nafasi, ilikuwa nani ana ngoma tuicheze, kwa sababu we need ndani tuwe na wasanii wetu.
Nani ana ngoma tuipige?
Natamani kusikia kwako. Kwanza, is it true? Ilikuwa hivyo, ukuwa na talents nyingi, ilikuwa ni nani?
Hiyo siamini. I don't want to believe that.
You don't want to believe that.
I don't want.
Lakini nini ambacho unaamini kinafelisha? Sio watu wengi ambao walikuwepo zamani wanaweza ku keep up na sasa hivi.
Okay.
Tunao wachache wakina AY.
Na kwa mfano huo tu.
Yeah.
Hiyo hiyo jana jioni watu walikuwa na kuna mmoja alikuwa ananiambia sehemu tulikuwa tumekaa tunakula, ananiambia nikitazama nafasi ya Jocelyn kwenye game ipo kabisa huyo jamaa, sijui flow, styles na nini.
Yeah.
Sasa unamwambia yuko wapi?
Kama kuna wengine wanaitaka game, lakini unaona kabisa game inawapiga nje.
Inawapiga
What do you think inaweza kuwa ni setbacks?
Kwa zamani kwamba wajamaa walikuwa hawana talent bana, zamani talent ilikuwa noma sana.
Yeah.
Zamani ukiamua ku list down vichwa ambavyo vilikuwepo kwenye game, it was crazy.
Yeah.
Sema tu ni moment, dunia inazunguka hivi na generations zinabadilika. Kipindi fulani zamani, enzi za kina Mbaraka Mwinshehe, wale ndio walikuwa wanaamini yule ndo muziki.
Yeah.
Kaja kipindi cha kina Remi, wakaamini ndo hiyo.
Yeah.
Ikaja kipindi cha makompyuta, unajua, kwa ni dunia ambavyo inazunguka.
Yeah.
Ukiambia sasa hivi kuna muziki wa singeli, mtu anaweza asielewe singeli is what, au sio? Lakini singeli ipo sasa hivi na inabamba generation ya sasa hivi, na siku zitaenda mbele utashangaa singeli kama sio kivile tena, itakuja design nyingine ya music.
Of course. Big time.
Ni jinsi ambavyo maisha yalivyo na dunia inavyozunguka, kila kitu kina time yake, kina era yake.
Yeah.
Wasanii wa zamani walikuwa very very talented, walituburudisha sana, ndo ametuonyesha njia, ndo amefanya tukawa sisi who we are right now.
Yeah. Yeah.
Na social media, back to social media, vitu vingi vya yani ni wewe una option nyingi. Kwa hiyo kama nyimbo haichochewi, unajua ile maana mara nyingine ngoma zinachochewa paka inakukaa, unajikuta mwenyewe tu kidele kia antena.
Yeah. Hapa.
You know what I'm saying?
Yeah, man.
Kila ukifungua social media, TikTok, nini, challenges zile madensa, nyimbo inakukwachu, lakini usipoifanyia ile promotion ile, nyimbo nyingi zinapotea.
No, yeah.
So unaamini kwamba hawa wasanii wa zamani wana nafasi bado, ila tu ni hizo activities za kufanya ngoma iendelee kuwa pale?
Na hiyo energy ya sasa hivi inabidi wawe nayo. Umeona bana, Inspector Harun kuwa busy na TikTok nini nini, unaona kabisa ni kitu ambacho kuna kauzito, lakini ukiwa na management
Yeah.
Babu.
fresh, au sio, Gen Z fulani hapo nini ndo ana run account zako, anakushauri.
Yeah. Yeah.
Unajua Kanye West alisema mtu ambaye amemzidi umri hata siku moja ampi sikio lake kumshauri chochote kuhusiana na entertainment.
Okay.
Anasikiliza mayanga zaidi kuhusiana na masuala ya burudani.
Oh yeah.
Mtu ambaye amemzidi umri atamsikiliza kwenye mambo ya financial.
Financial.
Kiutu uzima. Nilikuwa nina vitu viwili wakati mwanzoni tunamaliza.
Mtasahau. Tony, hii hapa.
Yeah. Yeah.
Hii hapa, hii hapa. Ataka sina kitu mifukoni, nimechill maskani na shindi ya maugali, mboga maji kachumbari. Yes, sina raha.
Make you dance like a pokoli.
Pori.
You the rush, you the rush, you the rush.
Yeah,
You the bwana, Adam Mchomvu amefanya kama
there you go, there you go, there you go.
Amechukua.
blending kwenye hii ngoma ya Ayra Starr.
There you go. There you go.
Inaitwa Rush by the way.
What happened?
I like that
Kuna
What happened?
girl, man.
Olodumare pia test fan naisikia humu. Umenena pia humu.
Hebu nipigie ile, umepigaje hapo?
Ile pigo Olodumare na wanenoli they give up for life iko tunaba.
Ni English ile?
Ananena.
Ananena, anachanganya maneno.
Wewe umewezaje kukariri ile?
Sasa si mahaipa sisi ndio vitu na pia maklab
Oh.
No,
Ah, there you go, there you go.
zile zipo.
that's music. Music wanasema ni universal language. So
Of course.
Yo bro. Inashangaza.
Inachangaza.
Waga inanishangaza watu kwenye karaoke wanaimba Kihindi nini?
yeah.
Yeah, watu wana claim kabisa.
It's talent ni talent. Kwa hiyo ndo hivyo.
Ni talent.
Inspiration Ayra Starr, mtoto mzuri, Beki Azikabi na mkubali pale kati, umeona namzingatia.
For sure, for sure, for sure. Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikabidi nimpate kidogo pale.
Yeah.
Hiyo Olodumare nilipenda, ni of course nimekuwa inspired na kipindi na rekodi ngoma,
Olodumare.
Yeah.
ile ngoma ndio ilikuwa inafanya vizuri, unajua nyimbo ya kumshukuru Mungu,
Ah, okay.
Yeah.
Yeah, Joel Lwaga.
unajua ndio nikapata hiyo feeling ya kusema blessings hata mimi up in here nimshukuru Mungu kwa kila siku na kila hatua tunazopiga.
Yeah.
Kiutu uzima.
Safi. Sasa mimi nilikuwa na wakati tumemaliza nilikuwa nakwambia na vitu viwili wakati time tunakimbia haraka haraka. Moja, natamani kujua tulipo kwenye industry si pabaya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah toka tulipotoka mpaka hapa tulipofika. Natamani kujua ni vitu gani vilivyoko kwenye industry this time around, akivitazama kama Adam Mchomvu anaona yes we good, now we go.
Now we go.
Lakini pia kuna vitu akivitazama anaona hivi visinge kuwepo, hivi vya ajabu ajabu hivi vinaturudisha sana nyuma. Hilo ni moja. Lakini pia okay, sawa.
Ajibu kwanza. Ajibu kwanza.
Atasahau, ana mambo mengi eh.
Ana mambo mengi.
Vitu ambavyo of course wazungumzia industry
General.
Industry general.
ya music labda ya entertainment.
Of course.
Nachofurahi ni kuona mtu kama DJ Diomi anatoka zake plus 255 area code, anatoka kufanya show Canada, anaikilisha Tanzania, anapiga mabongo flavor kule, watu wanaruka. I'm happy for it.
Oh yeah.
Napenda kuona venye wasanii imekuwa tu sio title tu, hapana, wanawekeza pia.
Yeah.
Unajua kama hivi Alikiba amefungua ofisi, we here we do what we gotta do.
Exactly.
Umeona bana,
Of course.
Exactly.
wasanii wanafanya ma international collaborations, ma video director wana shoot video za maana, si kukimbilia South Africa no more. Umeona, kwa hiyo viwango vinakuwa.
Madensa wamejiorganize, wanavaa vizuri, wanapendeza, wanaisimamia show.
Ajino.
Yani kwa kifupi industry iko kwa mikono safi.
Oh yeah.
Ambacho labda na kidoubt ni kilio chetu cha arena each and every second, tunataka arena, tunataka hiyo, tunataka hiyo.
Yeah.
Hiyo kiukweli ita raise sana game, sababu watu hawaendi ma club no more, wana chill kwenye ma liquor stores,
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
wana play ngoma kwa yes.
Lounge. Bluetooth speaker.
Kwa hiyo ile arena ile itawapa morale, yani kwamba nataka na mimi event yangu nikaipige arena pale nifunge mtu 5,000.
Yeah, man. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo italeta morale hiyo, na pia show za nje tutazionaona na vitu kama vile.
Yeah.
Tushaenda sana ma leaders, tushaenda sana.
Oh yeah. Tanganyika Packers.
Tushazoea, yani ishakuwa so, yani naenda tena what else, yani nitakuta kipi kipya.
Uwanja wa Taifa.
Kwa hiyo wasiiwe game,
Oh yeah.
Yeah.
waifanyie kazi sababu ni kilio cha vijana wengi.
I like that.
Yeah.
Mpenda hiyo. Ni kitu noma kabisa.
Oh yeah. Safi.
Aya, mmalizia la pili afu mimi nimuulize langu.
Oh yeah. La pili ilikuwa ni wakati tunatengeneza album ya Kiutu Uzima.
Lakini pia kitu ingine sisahau miraba nayo isichelewe sana.
Itoke.
Tuzo zitoke zile.
Oh yeah.
Yeah.
Hapo BASATA sasa wanahusika vizuri.
Zisiwe
Doctor tena.
Oh yeah, nakosota.
Yeah. Yeah.
Okay, wakati tunatengeneza album ya Kiutu Uzima, kwa mtu akisikia tu mara kwanza neno, mtu akwambia tu Kiutu Uzima, unajua tu ni kiutu uzima kama neno kwamba ni mtu mzima fulani, makamu, anajitambua, anajielewa.
Yeah.
Lakini kiutu uzima yako imeanza na key ya funguo, alafu kiutu uzima. Kuna mtu anaweza kuwa anajiuliza hapa, Adamu alimaanisha ufunguo wa kufungulia utu uzima ndo tunaingia bana, au bana tuishafungua, huu ndio ufunguo, mimi nimeshaingia kiutu uzima na waachia nyie sasa hiyo key.
Yeah. Room number 4, Mbosso number 3.
Room number 4 mtaingia.
Yeah.
Nini ambacho kilikuja vizuri kwenye hizi title? Na natamani kujua Adam huwa anaangalia nini pale ambapo anatengeneza title za ngoma zake ama album.
Wakati na rekodi hii album, hata ukisikiliza from production sio boom bap.
Yeah.
Ni kama rumba na afro pop imefanya.
Blending.
Kwa huku ndani inapigwa rap na chorus fulani ambayo ina make sense kwenye masikio za watu. Kwa hiyo imekaa kiukuaji. Ni ngoma fulani ambazo unaweza ukapiga sitting room pale, akawepo baba, mama, watoto, house girl na nani, usipate
Yeah.
Usipate shida.
wasiwasi wa kujishtukia kuforward labda itakuwa maneno fulani, hapana.
Remote mkononi.
Kiutu uzima kabisa, lakini pia ni ukuaji pia from afternoon show to evening show, you know what I'm saying?
Nice. You know, yeah.
Yeah, truly.
Na ile key sasa, key ya kuwa funguo ndio ile nini, fungua maisha, education is the key of
And
Of life.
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 Sasa utu uzima ile ni kwamba sasa yani ni ukuaji,
Yeah.
Yeah.
ushapita mambo mengi ya ujana na utoto na nini, so you have to grow up kufungua
Oh yeah.
For sure. Them doors, yeah.
page nyingine, yani ufanye vitu kama mtu mzima ambao umeshakuwa na umepita mambo ambayo ulikuwa unayafanya zamani.
Nice sana.
Glad.
Nataka unajua hii ni hip hop. Kumekuwa na hizo speculations, watu wanawaza vitu vingi tofauti.
Ingine ya mwisho na sauti ingine, kuna album inaitwa Kiutu Uzima ya rapa fulani yuko hapa hapa Bongo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye kusearch niliandika Kiutu Uzima ili ku make sure nisije nikaingiliana.
Yeah.
Oh yeah.
Nikakuta kunayo Kiutu Uzima ya rapa fulani, lakini hajafumuka kivile,
Underground.
Yeah.
Oh yeah.
lakini ana kiutu uzima yake. So ile yangu iwe tofauti, ile key nikaifanya iwe ya funguo ili isiwe different.
So uliheshimu pia, uliheshimu art
Safi.
Yes, niliheshimu mawazo yake na
yake. Nice.
Ukubwa na ukuaji wa game.
kazi yake.
Kiutu uzima kaka.
Yeah. Unaona tusilete contradiction fulani za ajabu ajabu.
Umenielewa sio? Yo, kumekuwa na hizo speculation, watu wamekuwa wanawaza vitu vingi tofauti. Unajua, comments pia naziona hapa, watu wanatamani sana kujua kutoka kwako. Adam Mchomvu na Alikiba, kumekuwa kuna misuguano, yani misunderstanding huko nje yani kwa watu.
Kweli?
Wewe umeona, unaweza kuwa uzijui. Umenielewa? Unakumbuka wakati kuna ile 20 ya Alikiba alifanya hayati pale. Alialika watu, presenters walikuwa wachache, nadhani wewe ukiwa miongoni mwa wale waliokuwepo, Dula na mimi Tony 16, I think tulikuwa watatu presenters kama sio zaidi yao. Alikiba alimuita Dula Planet pale juu jukwani, Dullah Mkabila, kwa sababu alikuwa anaitwa wasanii, ila bahati mbaya akuita Makabila, akaita Dula Dula. Sasa kwa sababu Dula Mbua alikuwa ndani na nini, akajua ni
Anaitwa yeye.
Ni yeye.
yeye, chap, akaenda jukwani pale.
Akaenda.
Mzee wangu Makabila, ikabidi arudi tena na vitu kama hivyo. Hiyo pia ikaleta maswali kwamba Dula inawezekana akawa mfanyakazi wa Crown, kwa sababu ilikuwa bado vitu havijatangazwa, na ikawa kweli.
Na ikawa kweli.
Lakini inaonekana kama Mchomvu hakuipenda ile, ukahisi kama anafanya acknowledging ya presenters walioko pale, lakini wewe hakukutaja, kumbe alikuwa amejisahau, badala ya Dullah Mkabila akapanda Planet.
Akaita Dula Ambua.
Umenielewa? Ikaendaga hivyo, watu kama wakaona kama I don't know man, kwa sababu comment Comments hapa ninazo na maswali mengi.
Mchovu wa kuipenda how sasa? Who said that? Ah.
Wanasema Mchomvu akaongea kwenye kipindi kwa namna kwamba mwana kama aliita
Wow.
Amenikataa.
watu fulani hivi na nini kwa zile codes ambazo wana wanasema. Lakini pia story tu za chini chini kwa wataalamu wa mambo, inasemekana kwamba kumekuwaga kuna hizo issues talkable. Nikisema talkable issues, like issue that you can talk, we na Alikiba, is there anything that ambayo unaonaga King Mfalme sawa, lakini mbona kama hapo na
Unazingua.
Wow.
unanielewa sio?
Ah, sidhani. Mimi I got no problem na yule mjamaa.
Yeah.
Nafikiri namuheshimu zaidi labda au tunaheshimiana zaidi au sio?
Yeah.
Sina worry, sina shida na yule mjamaa na yani kama kwenye game tumekuaga wote hivi. Kuna kipindi alitoka yeye ndo artist bora, mimi nikatoka presenter bora. Tukaa kwenye page moja tukaanza kupiga mapicha nini nini, kuanzia pale akawa mshikaji, stories na vitu kama vile. Sijawahi kuwa na tofauti yoyote, kubishana au kupishana au kuhitaji kitu labda jamaa kakataa au alihitaji kitu kwangu ikawa ngumu.
Yeah.
Sema ni vile tu ule ushikaji wa vile haupo basi, lakini I ain't got no problem with Alikiba.
Yeah. Na vitu viko vizuri kabisa.
Yeah, tuko sawa, tuko sawa.
Safi bana.
Kiutu uzima.
Bana kiutu uzima bana Adam, tunashukuru sana na natamani wakati time nakimbia utuambie kiutu uzima kwa sababu imeshatoka album, ina jumla ngoma 10, inapatikana kwenye all digital platform, watu wakaenjoy madude.
Sure.
Kama una lolote la kwako la kuzungumza ambalo huenda ulitamani kulizungumza, time yetu imekula, lakini najua nawe pia uko kwenye majukumu, inabidi uchomoke hapa pia ukakae nyuma ya kipaza na maisha mengine yaendelee.
Yeah.
Wow, I love this game by the way.
Yeah.
Yeah, ndivyo ambavyo
Yeah, napenda.
Zamani ilikuwa ngumu kidogo.
ina
Eh? Zamani ilikuwa ngumu kidogo.
Noma.
noma.
Na nilijitahidi sana kukata hiyo chain. Nilitry a lot kukata hiyo chain kwamba sababu we ni presenter wa Crown, ngoma yako ama huwezi fanya interview Komba Mwiko FM.
Yeah. Yeah.
Inakuwa kidogo sio sawa.
Sio kweli. Watu hawa mabosi wao huwaga ni washikaji.
Wanaongea sana wakutana docho zao.
Sasa ma DJ, ma presenter tu wananuniana, unajua mimi niko na gain style gani. Kwa hiyo wao kina Dula ametoa ngoma nikamuita kwa interview.
Yeah. Yeah.
Washikaji wote ambao wanafanya music, yani nilikuwa nawaita kwenye show yangu tunafanya interview. Ana ngoma pia nafanya kukolabo na wao.
Yeah, man.
Unajua kuna ile ngoma ya all presenters.
All presenters, exactly, man.
Dula alitutumia ile.
Yeah.
Watu wamerap sana mule. Nilishangaa kumuona Dula amerap vile.
Da.
Makusudi kali ili tu kukata ile chain na maisha yaendelee. Kwa hiyo tutoe hizo kuona kwamba bana huyu ni Diomi ametengeneza mixing zake, hii siwezi kupiga kwenye station yangu, ni DJ amefanya art yake.
Oh yeah.
Kwa hiyo tupeane support nini, twende mbele na tusupport vitu vizuri, si ndio?
Oh yeah.
Like that, man.
That's true.
Yeah.
Mimi nimependa sana interview na chap chap niwakumbushe tu wanangu.
Oh yeah.
Unaweza ukaenda ukanunua zako six pack ya Smirnoff Ice Guarana or any na ukaenjoy and get ready, man, for the next no address party. Cha kufanya ni rahisi kwa sababu ma smartphone na nini, kamera inakusaidia pia kuscan QR, umeelewa?
Oh yeah.
Unapata code pale ya kukwambia location ni wapi, nani ataperform. Inawezekana the next no address party ya Smirnoff tukaja tukapata performance noma kabisa la kiutu uzima. You will never know.
Wewe, you never know.
Umenielewa sijui?
Scan
Oh yeah.
Exactly then.
the code.
So scan the code, we do we Smirnoff, man.
Kabisa.
Yeah.
Oh yeah, tulikuwa na ADA Plus au vipi bana, Adam Mchomvu au vipi bana, album yake as I told you imeshatoka na ina ngoma takriban 10. Kwa hiyo wewe unapenda hip hop, unapenda burudani, unapenda mziki mzuri, na amesema hapa kawachukua watu ambao wako chini kabisa, lengo ni kuweza kuwaweka kwenye map, watu wote tuondoke. Kwa hiyo ukienda kusupport album, manake umesupport pia talent zile nyingine ambazo zilitamani na zenyewe ziweze kusapotiwa.
Kabisa.
Album inaitwa Ki Utu Uzima.
Utu uzima. Kuna ujumbe utravela. Mwana hadi kapiga simu. Niko nea unapiga tena.
Acha bana, anasemaje?
16 namba. Sorry kaka. Naomba sana sana muulize hii Adam Mchomvu. Kwenye ngoma ya CNN ya FDQ kuna sauti kama yake hivi. Naomba niulize ni yeye kweli au?
Of course
You gotta love it, man.
wakati atengenezwa CNN, kwanza CNN maana yake ni Saidu na Ngwea. Yaani Saidu ni babu wa kitaa
Say
Babu wa kitaa.
okay.
na Ngwea. Ndio alikuwa ameplan kufanya hiyo ngoma kutokana na maisha yao ya kutokulala, kupati every day.
Kulala, yeah.
Kwa hiyo yani CNN kila time ukiiweka papo unakuta news zile pale.
We party every day.
Wako tu pale, yeah.
Kwa hiyo ndio ilikuwa plan dude lifanyike. Sijui kawaje Farid Kubanda Fid Q Rax Renati akatokea pale, you know what I'm saying?
Huyu hapa. Yeah.
Lakini yule Fid ndio ilibidi awe babu.
Oh yeah.
Ngoma ingekuwa noma sana sababu alikuwa anazungumzia maisha yao ya
Wakitaa.
Kupati.
ukeshaji. Ukimsikiliza Fid huko unaona kabisa anahangaika.
Na Fidi aliwahi kusema mara kadhaa.
Nalenga nyota kwa jina bro, tunazungumzia party.
Thank you Diomi.
Fidi alikuwa anafanyaje?
Amehangaika. Sikiliza vizuri huko utaelewa. Lakini alipokuja Ngwea kama nyimbo ndikaanza upya hivi.
Hey.
Yeah.
Toa location, toa code, someka.
Wapi? Yeah.
Bata. Fid Q kapaparika sana kule ndani.
So ulikuwepo kwenye, uliweka sauti yote mle, ulikuwepo kwenye
Ah.
Nilikuwepo wakati inatengenezwa ya CNN ya Seidu na
the creation.
Ile ya kwanza. Maanake sasa unachomaanisha kuwa kuna CNN mbili.
Ngwea ya kwanza. Hii ya pili ndo Fid akaja kujump into.
Ah, ya kwanza imewahi kutoka au haikufanyika kabisa?
Ndo akaja kufanya ngoma nyingine sasa ya Babu na Ngwea nyingine.
By the way, wale ndo walikuwa Riders pia baadaye ikaja Rider na ENT.
Ah, okay.
Yes.
Crown Media.
Nice man.
Hapa ni nyumbani.